Mkuu wa wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza, Amiri Mkalipa, amewataka askari wa jeshi la akiba kuishi kwa nidhamu, utii na uzalendo ili wawe nguzo ya ulinzi na usalama katika jamii zao. Mkalipa ameyasema hayo leo wakati akifungua mafunzo ya askari hao wa jeshi la akiba wilayani Ilemela, ambapo amesema kwa kipindi cha miezi 6 askari hao wamepatiwa mafunzo na mbinu mbalimbali za kijeshi, hivyo wanatakiwa kutumia mafunzo hayo vizuri, na kama serikali hawategemei kusikia askari yeyote ametumia mafunzo hayo katika mambo yasiyo na manufaa katika jamii.
Masomo haya yamewapa dira. Masomo haya yote yamewafanya nyinyi muwe sikio la serikali. Kila jambo baya mtakapoliona ni lazima mtupe taarifa serikali, lakini lazima mchukue hatua za hapo kwa hapo kudhibiti kila jambo baya. Lakini ninyi ni mikono ya serikali. Nendeni mkatusaidie kwa uzalendo mkubwa na kwa uadilifu mkubwa katika kazi maalum zote tutakazowapa. Na wengine hapa nimeshapewa taarifa, kesho mnakwenda kwenye zoezi la kazi maalum. Ongeleni sana, maana yake kazi ndiyo sasa imeanza. Sisi kama serikali hatutawaacha, wakati wote tutajitahidi kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri ya mafunzo, lakini pia maisha baada ya mafunzo. Hili ni jambo muhimu sana. Ninyi mkawe watetezi wa wanyonge, ninyi mkawe tumaini la wasiokuwa na tumaini, na ninyi mwende mkatende haki, kwa sababu tumewafundisha. Na kula kiapo kuna maana kubwa kisheria. Mtu yeyote aliyekula kiapo, tafsiri yake akivunja kiapo chake amejiamrisha mwenyewe ashtakiwe. Sasa kiapo mlichokula ni cha jeshi. Mafunzo mliyopata mkayatumie vizuri. Nyinyi mmejifunza silaha. Asitokee miongoni mwenu mmoja akakengeuka mafunzo akataka kutumia silaha kwa utaratibu mwingine, huyo tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria za nchi. Lipo jambo moja ningependa kuwakumbusha. Baada ya kupata mbinu zote za medani, nyinyi ni raia na nyinyi sasa ni askari, mmetoka kwenye uraia, ni askari wa jeshi la akiba. Sasa askari anatakiwa kuishi kwa mfumo wa nidhamu, utii, uadilifu, uzalendo na mtu mwenye maono. Hatutarajii tusikie mafunzo yetu yametumika vibaya miongoni mwako kwa kutumia kiapo kile. Hatutakuacha salama, utashughulikiwa kimedani kama ambavyo umefunzwa. Niwaombe kwanza, nikuombe mkurugenzi wa halmashauri ndugu Umi Wayayu, nikuombe vijana hawa watakapomaliza masomo, ule mkopo wa 10% waunde vikundi tuvisajili ili waweze kukopa mkopo ambao hauna riba. Baada ya kazi ya jeshi la akiba kuna kazi ya kujiingizia kipato. Kwa hiyo nikuombe Meja, kaa tu mkurugenzi, wewe ni mkurugenzi msikivu sana. Meja, nikuombe kusimamia vikundi hivyo utakavyoviunda. Kuna watu hapa wanaweza wakajiunda kikundi, wako 10, wakaamua wakopeshwe bodaboda, baada ya muda wa kazi wapate muda wa kujitafutia riziki zao. Sisi kama serikali ndio wajibu wetu kufanya hivyo.
Kwa upande wake, mshauri wa jeshi la akiba wilaya Ilemela Meja Ramadhani Vitalis Mbego amesema mafunzo hayo yalifunguliwa mwezi Aprili mwaka huu yakiwa na jumla ya wanafunzi 129 na yamehitimishwa hii leo yakiwa na jumla ya wahitimu 121.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yalianza tarehe 1 Aprili 25 na kufunguliwa rasmi tarehe 5 Aprili 25 na aliyekuwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Hassan Elias Masala, wakiwa wanafunzi idadi 129. Hadi kufikia tarehe ya leo wanafunzi idadi 8 waliacha mafunzo kutokana na sababu mbalimbali. Aidha, mafunzo haya yanatarajiwa kufungwa rasmi leo tarehe 9 Septemba 25 wakiwa na wahitimu idadi 121 endapo utaridhia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi chote cha mafunzo cha wiki 17 askari Askari hawa wa Jeshi la Akiba wamepata mafunzo na kufaulu kwa viwango vinavyotakiwa. Baadhi ya masomo waliojifunza ni yafuatayo: mbinu za kivita, ujanja wa porini, uraia, usomaji wa ramani, silaha ndogo ndogo, kwata mbalimbali, utimamu wa mwili, huduma ya kwanza, zimamoto na uokoaji, shabaha na ujasiriamali. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufikia siku ya leo askari wote hawa wameweza kukidhi vigezo vya mafunzo ya awali ya Jeshi la Akiba na wako tayari kwa majukumu yoyote ya kitaifa watakayopangiwa.